Chakula, my dear, kunaga kibaya kama mioyo inaingiliana, damu zinaingiliana. Na kazi ya ibada ni kufanya kama mnasali wote hapa na mwanaume na mwanamke, mioyo iingiliane. Kama mnasali pamoja hapa na familia, mioyo ingiliane. Na unaoishi nao, mioyo ingiliane. Kwa njia gani? Kila mmoja aone utajiri wake ni kuhakikisha anafanya vizuri kwa mtu mwingine, haharibu moyo wa mtu mwingine, anakuwa faida, sababu ya mwingine kustawi, kufanikiwa, kupiga hatua.
Mithali sura ya 15 na ule mstari wa 16 anasema, kuwa na mali chache pamoja na kumcha Bwana ni bora kuliko mali nyingi pamoja na taabu.
Bwana Yesu asifiwe.
Mstari wa 17 anasema, chakula cha mboga penye mapendano ni bora kuliko ng'ombe aliyenona pamoja na kuchukiana.
Nasikia? Kuwa na mali chache pamoja na kumcha Bwana ni bora kuliko mali nyingi pamoja na taabu. Chakula cha mboga chenye mapendano ni bora kuliko ng'ombe aliyenona pamoja na kuchukiana. Hii si hadithi ya kutungwa. Wengine tunaishi maisha hayo. Yaani hakuna chakula ambacho tunaona tulikihitaji siku hiyo. Tunachokuwa tumekihitaji ndani ni kuhakikisha tumeongea vizuri. Haleluya. Katika nyumba ambazo ukija kupotea, ukaingiamo, ukalamo chakula, karibia kila utakachokula utakiona kitamu, basi ni pamoja na umo ndani kwetu. Yaani siku ukipotea ukaja ukalamo chakula umo ndani, tukala pamoja, ni moja ya siku chakula kile kile usichokipenda kwenu, kile kile usichokipenda kwenu, siku hiyo utajiuliza mmepikaje? Yaani mmewekamo na nini? Kwa sababu chakula cha aina yoyote kiwe kimeungua, chumvi imezidi, chumvi chache, akijaiva, yaani kitu ambacho hautakiona, hautaona mtu anafokewa, hautaona mapambano, yaani vimeungua, utakuta tunacheka. Sukari imezidi kwenye chai, unakuta tunacheka. Chumvi imezidi, tunacheka. Kwa sababu tunachokihitaji, tunachokisubiri umo ndani, hatusubiri chakula, tunasubiri utajiri tunaotakiwa kuwa nao. Na utajiri huo tunapotaka watu waje tuone kwa matajiri kule ndani, ni vema tulioko ndani humo humo kila mmoja awe tajiri machoni pa mwenzake. Yaani aone ana wajibu tu wa kusema vizuri kwa mtu huyo, kufanya vizuri kwa mtu huyo, hata kama mtu huyo hatafanya vizuri kwake. Mwisho wa siku unajikuta na huyu mwingine ana adapt. Katika watu ambao ilikuwa vigumu kuongea vizuri, Betha na Sifa, Betha na Mode. Wewe Mungu. Yaani kuongea kwamba hata watania nepo mmoja atumie lugha ya utani kwa dakika moja, kameripukia hapo hapo. Kameripukia hapo hapo. Alinisema sasa hivi hanisalimii, ananuna tu napomsalimia. Lakini walau sasa hivi utakuta hata dakika 2 3 kuna kutania napo. Kuna kutania napo, nasema hey, Mungu yuko, tunakuwa kutoka imani hata imani, toka utukufu hata utukufu. Tumetoka moja zimefika tatu, haujala hujashiba hujaondoka hapo. Pana amani ya dakika 3. Chakula kimeshaletwa, umeanza kula, maongezi yameisha, chakula kimejaa mdomoni.
Mpaka unakuja kuondoka hujaongea hapo lingine, hamjakorofishana. Safari imeiva. Au mpaka unakuja kuondoka kuna mtu kaja mwingine. Mmeanza kuongea na mwingine, wote mmejichanganya kwa yule, hakuna dakika tatu zile zimeisha. Kisogea siku mbili tatu unazikuta 5. Hey. Sa Mungu yuko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtaji mkubwa, yoyote ajisikie vibaya aseme mimi siwezagi kuongea vizuri kwa mwingine. Mtaji mkubwa alio nao akiwa mle ndani haruhusiwi kuongea vibaya. Hata kama kaumia vipi. Yaani hata kama kaumia vipi, swala la kwamba ataamua alopoke aongee vibaya kwa mtu hauruhusiwi. Kwa litasagika humo humo ndani mpaka linafia humo humo. Ukionyesha kitendo tu kinachoonyesha kuna jambo, umefikiwa. Ili hapa kuna jambo. Mimi juzi wakati tunaongea akaongea hivi. Akasema mnunuaji bando na tu, wazuri tu kutumia. Akasema hivi ndo anayenunua sasa yeye? Yeye anaingilia yani? Yeye ndo anayenunua? Kwa hiyo mimi toka hapo sisalimiani naye. Kwa hiyo wewe aliyekuambia unanunua? Sinunui. Yeye ananunua. Anunui. Mnagombania vya nini ambavyo hamuhusiki? Siwaambii kwamba ndo alichowahi kugombania, lakini mfano wa hayo. Mnagombania vya nini? Nakuta mmoja mmoja tu anajua naye kumbe mi wa hovyo. Na mwingine kumbe. Mtaji pekee tulio nao na utajiri tulio nao ni kuhakikisha unasema vizuri, unaongea vizuri. Yaani lugha ya kukaripiana, ya kufokeana, mpaka wewe ukajua huku ni kufokewa. Pengine lugha yangu mimi ndo ambaye nikimjibu mama kuna wakati namjibu kwa namna ambayo anasema baba sio anaishije na mama. Na kwa sababu sasa ndo director, hiyo hata kunijia juu kwamba ila wewe ndo uliye na lugha kali, ni vigumu. Sababu nyingine kwa nini hawezi kunijia juu sana, wanajua kila lugha ninayotoa ina makusudi yale yale ya lugha ya upole na hata kupita hiyo lugha ya upole. Yesu asifiwe. Kwa hiyo mboga mboga penye mapendano ni zaidi ya ng'ombe aliyenona.